Nimeshachoka mimi. Siwezi nikakaa hapa ndani kila siku unaniona kama mtoto. Unaniletea wanawake, muda mwingine unaongea nao nikiwa mbele yangu. Unanionaje mimi?
Wewe mara ngapi umenichiti? Nimeshakwambia. Mara ngapi umenichiti?
Nilishawahi hata kama ninakuchiti, nilishawahi kukuonyesha mbele ya macho yako kama unavyonionyesha mimi? Nilishawahi kuja nikakwambia bibi ninachiti?
Yaani mimi kama unanifuatilia hivyo bana, mimi siwezi kudate na mpelelezi. Hebu ondoka hapa.
Nitaondoka. Mimi kitu cha kuondoka yaani ni sekunde sufuri nimeshaondoka. Huwezi kunipata kichwani mimi. Ninaondoka. Sitawahi kukusumbua.
Nenda.
Ninaenda na usiwahi kunipigia wala kunitafuta.
Toka bwana, hebu potea huko mwanamke gani unaongea
Nimemaliza. Sawa.
Vipi tena jamani?
kachiriku bwana.
Ndio kama hivyo ninaondoka shemeji. Tena mwambie.
Ah, shemeji.
Tena mwambie.
Wewe mshika.
Masuala kunitafuta tena.
Wewe msinipangie kichwani, nasikia?
Shemeji sikia wewe.
Wewe mwache aondoke.
Siwezi, siwezi.
Mwanamke jau, hebu achana naye mwanangu.
Sasa wewe unajua wewe mwisho wa siku unakuja kuzingua hapa. Ngoja nikaongee na ngoja nakuja bwana wewe unazingua.
Nazingua wapi?
Shemeji, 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 shemeji. Usifikie hatua hiyo bwana. Ah, mambo ya mahusiano unajua yako shemeji. Unatakiwa ujiangalie wewe, angalia mwili wako, angalia afya yako, eh? Unakoenda huko hakikisha una take care. So unatoka hapa na stress, unavamiwa na gari njiani shemeji yangu. Kuna maisha baada ya mapenzi shemeji.
Nitakutafuta baadaye.
Sawa basi shemeji, nitakupigia.
A few moments later.
Unakuwa mkorofi hivyo bwana. Unajua mimi sipendi kila siku tunaachana tunarudiana.
Wewe ndo unanikoseaga.
God have mercy upon us.
Usinichiti tena.
I promise.
Halo shemeji.
Kumekucha, kumekucha.
Niambie shemeji yangu.
Umekula?
Nimeshakula.
Inatakiwa ule, sio unakalia kuwazawaza mapenzi. Maana ya mambo ya mapenzi haya unakuta umeweka moyo kwa mwanaume ambaye haeleweki. Yule jamaa mimi ni rafiki yangu kitambo, tuna miaka 4 5, ana wanawake wengi nawajua.
God have mercy upon us.
Na kuna wengine na usiku tunavyoongea sasa hivi, mimi nimetoka kwake, yuko na mwanamke mwingine ndo anayeahidi kumuoa, alafu yule mwanamke mwenyewe anayemleta pale anamfanya anakuwa busy, tunakosa hata muda wa kuangalia sisi.
Hii ni maajabu.
Yaani kuna muda naukumbuka kabisa wewe shemeji yangu.
Sawa, uzuri yuko hapa, utaongea naye mwenyewe mwambie.
Na
God have mercy upon us.
Oya mzee baba, nimekusikia bwana. Na wanawake kibao mwanangu, au sio?
wanawake kibao hamna, yaani mimi nilichokuwa na
Nini sasa? Unakuwa mnafiki hivyo mwanaume mzima mwanangu, kweli unaanza kuingia mahusiano ya watu. Wewe mwanangu, kwanza wewe shachakaa, sio mwanangu tena.